Tapeli anaweza kujifanya kwamba yeye ni mtumishi wa serikali. Tapeli anaweza kujifanya yeye ni mtu mwema. Tapeli anaweza kujifanya kwamba yeye ni mfanya biashara, lakini pia tapeli anaweza kujifanya kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Tapeli ana njia nyingi sana za kuhakikisha yeye anajipata kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo tapeli hana mbinu moja au mbinu mbili. Tapeli ana mbinu nyingi kuhakikisha yeye anapata yale mahitaji ambayo anapata. Katika maisha yetu ambayo tunaishi, tumejikuta tunaingia katika shida kubwa kwa sababu ya kutowajua watu wa kweli na matapeli. Sasa watu wengi sana wamejikuta kila inapoitwa leo wanajikuta wanazidi kuingia katika mikono mibaya, wanazidi kuingia katika sehemu ambazo ni mbaya sana kwa sababu ya watu wanaowaamini, ya watu wanaowafuata. Kwa sababu tapeli hawezi kuonyesha ishara ama akafanya vitu ambavyo vitasababisha wewe usimwamini, lakini tapeli atafanya vile vitu ambavyo atahakikisha wewe unamwamini. Watu wengi sana wamejikuta wanapoteza mali zao, wanapoteza mahusiano yao, wanapoteza pesa zao kwa sababu ya kukaa chini ya watu ambao ni matapeli. Kwa hiyo wewe ukiona upo kwenye kanisa na hilo kanisa anayeongoza lengo lake ni kutapeli, umeisha. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu ambacho unapaswa kuwa nacho kila siku ni kwamba wajinga wanaendelea kuliwa, welevu wanaendelea kula. Kwa hiyo ukiwa ni mjinga utaendelea kuliwa mpaka siku ya mwisho, ila ukiwa mwelevu utaendelea kula mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo ukiwa ni mwelevu basi utanufaika kila mahali utakapokuwepo, lakini ukiwa ni mjinga utaendelea kuhangaika na kuteseka mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu ni lazima uwe mwelevu. Ukikaa katika kanisa lako anza kuhoji, je, hapo ulipo ni sahihi? Mtumishi wako yupo kwa ajili yenu ama yupo kwa ajili yake? Watumishi wengi sana wapo kwa ajili yao, hawapo kwa ajili yenu. Kwa hiyo wao wako tayari nyi waumini hata mkifilisika hawajali, lakini wanachojali wao kipato kimeingia na wamenufaika, wamejenga majumba mazuri, wamenunua magari mazuri, wana enjoy life, waumini mnaendelea kusagika. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu ambacho unapaswa kukijua kinapoitwa leo, tafuta uelevu, anza kuelewa mambo, basi utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako.